Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele chini ya video yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, nikukumbushe tu kwamba karibu katika uwanja wa chaneli yetu, chaneli ya kupata burudani na update mbalimbali za masuperstar wanaotokea Bongo duniani na sasa Afrika Mashariki. Hivi karibuni tu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatarajiwa kuburuzwa mahakamani. Ni kutokana na kwamba ukweli usiopingika, kutokana na tukio la kuachana na Tanasha Donna. Kumbuka hawa watu wawili ni wazazi walezi, ambapo Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha Donna wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini kutokana na malezi ambayo inaonekana yanaendelea, inaonekana mtu mzima Diamond Platnumz hivi karibuni tu anatarajiwa kuburuzwa mahakamani, na kutokana na kuwa ni kwamba picha ni lile lile tu. Kumbuka ilianza kwa mwanamama Zari Hassan akilalamika, akaja kwa mwanadada Bongo Movie Video Vixen Hamisa Mobetto, naye pia alitoa kwake moyoni akiwa akimzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima au issue nzima ya malezi ya watoto, kwamba alikuwa hatoi kile kinachostahili kwa mtoto Dylan. Hivi majuzi tu mwanadada Tanasha Donna hapo kwa kufanya media tour katika vyombo vya habari nchini Kenya, ilipata kisikika kwamba akilalamika kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa bado afanye yale yanayotakiwa, kutoka kwamba ani atimize lile mahitaji ambayo yanapaswa kwa mwanae. Nikumbuke tu kwamba kwa sasa Tanasha yuko nchini Kenya na amesema kwamba amejaribu kuchukua hatua mbalimbali za kuweza kumshawishi au kumuhimiza na kumkumbusha mtu mzima Diamond Platnumz kwamba anatakiwa afanye chochote kitu, lakini inaonekana imeshindwa. Na kwa sasa kwa mujibu wa kuwa anaongea kwenye vyombo vya habari nchini Kenya, mwanadada Tanasha Donna ameamua kulikabidhi swala hili la malezi kwa wakili wake, ili kwamba ikiwezekana ajue inashughulikiwaje, kama ikiwezekana basi lifuate mwongozo wa kisheria, na mwongozo wa kisheria basi sondi pale pale ni lazima nitaenda kuamuliwa mahakamani. Kwa mtu mzima Diamond Platnumz anakaa mkao wa kula, kama mambo yataenda hivi na wakili ataweza kufanikiwa kufungua kesi, basi tutarajie kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hataburuzwa tena mahakamani na mwanadada Tanasha Donna, na issue ni ile ile tu kwamba ni malezi ya mtoto. Haya mambo haya. Basi bwana, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Bosca TV ili wa kwanza kupata update mbalimbali za wasanii ma superstar hapa nchini. Asante sana.